Yani mimi sitaki mchezo kwenye pesa zangu.
Na ilikuwa ni kitu kidogo tu, 25,000
25,000 tu. Unanidhulumu mimi, unanikimbia.
amekula nauli. Lakini utaratibu wa kula nauli huo kwa wadada siku hizi umekuwa uendelevu, yaani wadada wengi wanakula nauli.
Sasa mimi nadhani ningekuwepo kama mimi miaka ile nilivyokuwa nafanya vitu kama vile, nadhani vinginikikutia sasa hivi, yani kwamba nina hela, nadhani mtu hata kama yani angenikulia hata 2000 yangu, nadhani ningemuonyesha pia. Yani hata shilingi 2000 au 1500 mimi ningekuonyesha kwamba nijue kwamba hela inatafutwa design gani. Sio kwamba kila ya hela ya mtu unataka kuichukua tu. Kwani kama mtu umpendi au kama mtu hujamuelewa, si unamwambia tu bwana, mimi sikupendi, sijakuelewa, mimi na mpenzi wangu au niishi na mpenzi wangu, bwana, mimi maisha yangu 1 2 3 hivi na hivi, fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu. Mtu anakuelewa, ila sio mpaka vile unamkubalia kila upande kwamba fanya hivi na hivi na kaa mbali tu manauli, mtu anajimekimeki. Nakumbuka hali yenyewe ngumu sasa hivi, mtu anakutumia hela pia na sehemu yenyewe mtu unaoenda karibu sio mbali sana, pia hela yake napo pia unaidhulumu. Lakini pia ndo hivyo, sio vizuri. Ingekuwepo mimi miaka ile na miaka hii, ningekuwepo bado na mihela ya kutosha, nadhani habari wangekuwa wanazipata, au kama mimi kufungwa au yani kufungwa au kufa, nadhani ningesha kufa tayari kutokana na hizo prosesi zao. Inawezekana nikutumia 2000 afu unanikimbia. Hela yangu ya uchungu, hela yangu ya moto naipata kwa tabu, navujwa na damu mimi ili nipate hela, afu unanidhulumu kweli, inaenda inaingia akilini. Si unataka mimi nikuumize? Na kweli ukiangia kichwa kichwa mimi nakuumiza kweli kama hivyo. Kwa ndo hivyo, ile binti cha moto akakiona akakipata, katokwa hadi na haja kubwa, lakini pia akazinduka. Avozinduka kama sekunde 5 au 10 akazimia tena. Nikasema sasa hapa cha kupoteza ushahidi au cha kupoteza maboya, nimempigia mshikaji wangu mmoja, huyo ndo wakufa na kuzikana, dereva taksi. Dili zangu zote zote au baadhi ya dili zangu kidogo anazijua.
Ni mwanao wa karibu sana.
Ni mwanangu wa karibu sana. Nikampigia simu, kaja mpaka pale, nikamwambia mwanangu, empakia umzoga, ila hajafa nisikutishe, pakia umzoga upeleke sehemu fulani fulani, usiufikishe mpaka karibia na nyumbani kwake, yani ufikishe nyuma, yani karibia na nyumbani kwake, yani kama vile mtaa wa mbele, basi wewe mwache mtaa wa nyuma, atazinduka tu mwenyewe. Na kwa pale karibia, yani kuna vichakachaka fulani, wewe muache tu pale pale. Mwanangu kweli katoka na gari mpaka ile mida ya saa 7 usiku, kamfikisha mpaka kwao, kamuacha. Basi ndio hivyo, mshikaji wangu akaja akarudi, nikampa hela yake. Kwa ndio hivyo tukapiga piga story mbili tatu, lakini pia ndio hivyo kuhusu masuala yani ku dada zetu, yani ndio hivyo, yani unakuwa na tamaa ndogo ndogo sana, yani vitu vidogo sana ni vinawatoa roho.
Vitu vidogo vinawatoa roho
Aiza sasa mimi nitakutumia hela, utatumia siku ngapi? Utatumia miaka na miaka, utatumia hata siku 5 6, 25,000 utatumia siku ngapi wewe? Au nakutumia 2000, 3000, 4000, 5000 utatumia siku ngapi?
wadada wala nauli,
Kwa ndo hivyo. Mimi ningependa, sio vizuri kwamba wadada jinsi wanavyofanya ni mwenendo mbaya sana, maana kuna leo na kesho. Milima haikutani, lakini sisi binadamu tunakutana. Haiwezekani umdhulumu mtu hela yake, ujue mtu kafanya kitu gani, kaipatapata vipi,
kaipatapata vipi? Mzee mzima ulikuwa unaingia period, mtu anakuja kukudhulumu hela yako.
anakuja kunidhulumu kweli hivi kweli? Mimi yani kijana tena nilikuwa naitwa mbavu wa daa, mwanaume naingia period, damu inanitoka, naitia kwenye chungu damu ili mimi nipate pesa na kutumia pesa.
Mwanaume jali,
Leo hii unanidhulumu kweli, inaingia akilini. Unachokitafuta kitu gani? Unachokitaka kitu gani? Kwa mimi ndio hivyo, ningependa sana niwahusie dada zangu au ndugu zangu, inakuwa vizuri sana kumpa, yani kumlia mtu hela yake.
wasiwe na tamaa ndogo ndogo
Usiwe na tamaa ndogo ndogo, inakuwa vizuri sana, itakukosti na itakuumiza sana, maana kuna leo na kesho. Maana sisi binadamu huwa ni watu wa kukutana sana.
kweli,
Kwa ndo hivyo. Kwa ndo hivyo mchakato nao pia ndo kaenda hivyo, mimi nikawa ndo hivyo tena hali halisi yangu nikawa mtu wa kubadilisha hivyo hivyo wanawake.
na utaratibu ukawa bado ni ule ule, lakini wakati huo sasa afya ikawa imerejea vizuri.
Utaratibu wangu. Bodi yangu imerudi pia, yani nimerecover na jimu naenda.
Sasa nina swali hapo kidogo, labda nilisahau kukuuliza huko nyuma kuhusiana na vile ambavyo bibi alikutuma wewe kwenda kutegesha vile vijini sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuchota hizo nguvu za watu, nguvu za kiume na wengine mpaka wanawake, umeniambia bibi yeye hizo nguvu ama hivyo vitu vya watu ambavyo anavichukua Kupitia hayo majini yake. Yeye kule anaenda kuvitumia kwa kazi zipi? Au hakuweza kukuelezea hiyo?
Bibi kule vile vitu huwa anavyovitegesha kule kwa njia kwamba eti watu eti waende kwamba eti wachukue nguvu zao kwamba sijui nini.
Yaani mfano mimi umetegesha kitu hapa ninakojoa, nguvu zangu kumbe zikachukuliwa na kile kijini. Sisi vinaenda kwa kule kwa bibi.
Vinaenda kule kwa bibi.
Bibi yeye anaenda kuzitumia kwa kazi zipi?
Bibi kule anatumia ni kwa njia nyingi, lakini pia kwa njia tofauti nyingine pia hata wale wanaume ambao yani mtu yani unamkuta mwanaume yani kidogo yani tuseme afu anajenga afu anabomoa. Yani tuseme yani hata kama vile yani kuna wanaume wengine yani wanapiga show kidogo afu mtu kachoka nini. Kwa mtu akienda kule anaongezewa, anachanjwa, anawekwa sawa. Kwa unakuta mtu kwenye tendo yani unapiga
Ako anawatibia watu wenye matatizo hayo, lakini pia kuna watu ambao anachukua nguvu zao.
anachukua nguvu zao. Lakini pia ndo hivyo mwenendo pia ndo ukawa hivyo. Kwa ndo hivyo.
Sawa sawa.
Kwa ndo hivyo basi. Da bwana alihalisia maisha yangu mimi ndo yakawa hivyo. Mifumo ya kusaka damu na mimi mwenyewe kuvuja damu. Kwa ndo hivyo. Lakini pia kadi ya hapo pia yule kijana wangu au tuseme yule dereva taksi wangu
Ambao unamtumiaga kwenye matukio.
ambao nilikuwa namtumiaga kwenye matukio yangu yani anajua A to Z, na dereva wangu lazima nimkubali, lazima nimwamini, anajua gari, anajua kulichezea.
Dereva wako. Yuko vizuri.
Yani ni mzuri kwenye masuala ya gari. Ni mzuri kwenye masuala ya gari, yani uko chapu. Kwa ndo hivyo yule bwana dereva wangu au kijana wangu dereva taksi, kwa ndo hivyo. Lakini pia kutokana na vitu vingi sana alikuwa anavijua mimi ambavyo ninavyovitumia, lakini pia nikajitahidi sana kumkataa. Yani kumkataa nisimuonyeshe kwamba mimi nilikuwepo ni mtu fulani, yani mtu yani kama vile kidogo kauchawi uchawi na hela zangu yani kuzipatia yani kwa masharti. Alikuwa na yani alikuwa analazimisha sana, bwana blaza, mbona wewe uko hivi hivi na hivi? Na mimi mwenyewe bwana napenda kweli yani menendo kama hiyo ya kwako wewe niwe nipate pesa.
Alikuwa anatamani kuwa na hela.
Alikuwa anatamani na yeye awe na hela kama mimi ninazozimiliki mimi. Lakini pia mimi nikamdanganya, nikamwambia hapana, mimi mbona hela zangu mimi za kawaida tu, sina kitu chochote. Ananiambia hamna bwana, sio kwa kama hivyo bwana unavyokuwepo wewe. Wewe hela zako mbona bwana hazijifichi, unaonekana kabisa kama vile za masharti. Nikamwambia da, hamna, usifosi hivyo, mimi mbona niko mtu wa kawaida tu. Ananiambia hamna bwana. Sasa nikaona ufosiji mwingi, afu yeye mwenyewe kama vile na mimi mwenyewe pia napenda kweli niingie kwenye mwenendo kama huo wewe hapo uloingia. Nikamwambia da, hapana, usiingie kwenye mwenendo huo, mimi mwenyewe sipo kwenye mwenendo huo, tafuta tu hela zako za halali. Nikamwambia da, lakini blaza, mimi kitu kingine pia cha mwisho ningependa kukuhusia na ningependa kukujuza. Mimi bwana, yule pale bosi wangu ambaye namuendeshea hii gari yake, nimemaliza mkataba, lakini si ndio hivyo tena, unajua mabosi nao watu wa kupanic, afu yani hawapendi yani mtu afanikiwe, yani kama hivi nimemaliza gari lakini bado tena kadi hataki kunipa, ananiambia bado tena miezi kadhaa, na kati mimi tayari nishamaliza mkataba wa gari. Kwa ndo hivyo da, mimi ningependa ndapo yani hata unapoenda wewe twende wote au nipeleke na mimi nifanikiwe. Kaniambia vile, mimi roho ikaniuma sana. Da, haiwezekani kijana kama wewe unapambana, unafanikiwa, unapata gari yako, afu leo hii hutaki kupewa gari na hata kadi pia hutaki kupewa. Uwe mtu wa kufanya kazi tu siku zote. Da, sio swala, sio vizuri. Mimi nikamchukua nikaenda naye mpaka nyumbani kwangu kwenye chumba changu sasa, ambapo iko chumba ndo kina matukio, kina vitu vangu. Endapo vile vitu nimevitoa kwa bibi nimeviweka kwenye kile chumba changu. Nikamuingiza mpaka kwenye kile chumba, akashtuka. Nikamwambia hapana, kuwa mnyonge, usijali, hapa umefika, hapa mimi ndo kwangu, hiki ndo chumba changu. Nikamuonyesha pale vitu vyote vinavyojiri kwamba vitu hivi vyote nimevitoa sehemu fulani fulani. Nikamwambia na humu ndani akiingiaga mtu atoki, wachache sana wanaoingia na wanaotoka, ila wewe humu ndani umeingia utatoka na utakuwa mzima, maana wewe rafiki yangu, alafu na mimi kingine nakukubali sana. Umenijuza mambo kama hayo, na mimi mwenyewe sipaswi rafiki yangu awe anateseka, alafu mimi endapo mimi nipo afu sehemu nazijua. Ananiambia da, kweli bwana ndo hivyo. Nikamwambia kwa ndo hivyo, kuwa msiri, sio kwamba kila mtu namwambia vitu vako. Mimi si ndo rafiki yako, umeniambia, na mimi basi nitakupeleka ambapo wewe unapopahitaji. Sawa, tukakaa tukapanga panga pale lini inabidi tuende mpaka kwa bibi. Basi tumepanga pale siku, inabidi tuondoke siku ya Alhamisi. Safari inabidi tuianze asubuhi mno, asubuhi na mapema.
Yani sisi saa 11 tayari alfajiri tayari tushafungasha nguo zetu, mabegi yetu kwenye gari yangu. Tulikuwa tunapokelezana kwamba udereva bwana, sehemu fulani utaendesha wewe, sehemu fulani utaendesha wewe. Kweli basi ndo hivyo maisha yakawa yanaenda hivyo.
Ulikuwa una nia ya dhati ya kumsaidia mara baada ya kukuelezea sasa kinagaubaga kuhusu hili.
Ya changamoto zake azonielezea, na mimi nikaingiwa huzuni na unyonge, nikaona da, inapaswa basi nimsaidie, nitafanyaje? Kwa ndo hivyo tukapanda gari, tukapeana majukumu, bwana, sehemu fulani utaendesha wewe, sehemu fulani utaendesha wewe. Kwa ndo hivyo mwenendo kawa vile pia. Lakini pia tulichelewa sana kufika kwa bibi. Tukafika sehemu pia tukalala, maana ilikuwa usiku sana, inabidi tukodishe hoteli tulale. Tumepanga kwenye hoteli tumelala. Kesho yake pia asubuhi na mapema inabidi tena tuanze safari tena. Kweli tumepanda tena gari, tumefika mpaka karibiani na eneo husika. Inabidi sasa muda nao tayari ushazidi kwenda, inabidi tena tukodishe tena hoteli tulale, na ile gari pia mimi niitelekeze, niache pale pale, niwe nailipia. Kwa ndo hivyo nimefika mpaka maeneo yale, ile gari pia tumelala, tumeia.
Ndio.
Kwa ndo hivyo pale inabidi sasa pale tuiache ile gari ili na sisi sasa tudandie daladala. Maana kumbuka wakati tupo wawili na mizigo yetu tumechoka. Kwenye gari hiyo siku ya pili mpaka tunafika kwa bibi, yani siku ya pili na nusu, yani huwezi amini tumechoka mno, maana manjiani unakuta tunalala tukichoka. Afu tayari kushaingia na giza usiku usiku mnene, tusije kutana na vitu vya ajabu manjiani, maana tunajua barabarani tena napo. Kwa ndo hivyo inabidi tuanze msafara sasa pale tena tumepanda daladala tumeshuka. Lakini pia tulivyoshuka kwenye daladala, kumbuka wakati na mimi nimeenda na hela ya kutosha ili kwamba kukizi mahitaji yetu na vitu vingine. Kushuka kwenye daladala tumepanda pikipiki, anapo pikipiki tumepanda mpaka endapo yani ufike kwa bibi, yani pikipiki haiwezi kukufikisha mpaka kwa bibi, karibia na kwa bibi. Pikipiki inakuacha nyuma kidogo. Yani mpaka utembee kwa bibi kidogo kama nusu saa, afu pikipiki inakuacha nyuma mno. Kwa ndo hivyo, maana kutokana na bibi mwenyewe napo kajitenga, baadhi ya watu wengi sana huwa wanamuogopa ni na yani wanamsujudia mno. Kwa ndo hivyo yani watu yani wengi sana wamemkimbia, kwa kule anaishi peke yake maeneo yale. Kwa ndo hivyo nimefika naye pale mpaka kwa bibi, bibi katupokea. Lakini pia bibi katika kutupokea, kusikiliza maelezo yake, kaniambia da, naona leo umekuja na mtu mpya, mambo mapya. Kaniambia da, mimi mpaka yani unakuja hapa, mimi tayari nishajua shida zako zote wewe unavyovitaka. Bibi basi pale ndo anaanza bibi pale anaanza kuongea kwamba vitu yani anavyovitaka yule mshikaji wangu mimi, yule rafiki yangu ambaye dereva taksi, vitu anavyovitaka. Vitu anavyovitaka, yani vitu ambavyo anavyovitaja bibi na vitu ambavyo alivyokuwa anaviongea yule rafiki yangu ni vitu viwili tofauti. Kumbe mimi alikuwa ananidanganya, ila bibi pale ndo alikuwa anaongea ni yani yeye jamaa hajamwambia hata bibi, lakini bibi tayari kashavijua vitu vyote.
Kwamba huyu anataka kitu fulani, kitu fulani.
Ananiambia bwana huyu anataka mali kama za kwako wewe.
Nataka kuwa tajiri.
Anataka kuwa tajiri, yani wa matajiri kama yani utajiri wa kwako wewe.
Ndio.
Kwa zile zingine tu nikopo ni uongo tu na kupindisha pindisha, lakini anataka ili tu apate chance Lakini kwamba yani alikuwa anataka utajiri kama vile wa kwako wewe.
Ili apate tu chance ya wewe kumpeleka sehemu husika.
Mimi nikamwambia bibi basi sawa, haina shida, kama alikuwa anataka utajiri kama kwangu mimi, sawa bibi, wewe fanya naye kazi, mtibie tu. Maana mimi huyu ndugu yangu nimetoka naye sana mbali bibi, anitangia kusoma kote nini, yani uongo uongo mwingi nikauweka pale. Nikamwambia kwa ndivyo da siwezi nikamtupa, afu kingine anateseka sana, maisha yake magumu, maisha yake yani mabovu mno. Bibi kwa kaniambia da basi kwa hiyo kuwa mvumilivu mjukuu wangu, usijali, mimi nitakutibia, kila kitu kitakuwepo sawa, kila kitu kitaenda sawa. Mimi napenda kwanza watu kama nyinyi mnatoka kwenye shida ili niwatibie, ili kidogo muwe na afueni, ili na nyinyi msaidie watu wengine. Da kweli mimi mwenyewe pale nikaingiwa na moyo kidogo wa baraka. Kaniambia da nashukuru sana mjukuu wangu, mmeniletea kijana kama huyu nimsaidie. Basi pia lakini pia kutokana na kaza na kaza na pale bibi akamwambia bwana wewe hapa tiba zako inabidi ukae ndani ya wiki mbili, ndani ya wiki moja. Kumbuka wakati na mimi huku mambo yangu inabidi yaende. Kwa mimi tena sio mtu wa kukaa pale ndani ya wiki moja. Inabidi mimi nifungashe virago vangu, nimekaa kama siku tatu niondoke zangu nyumbani. Mimi kule nikawaacha.
Hiyo ndani hiyo wiki moja ya matibabu.
Ya matibabu.
Jamaa anatakiwa abaki.
Anatakiwa abaki, mimi nirudi. Kwa ndo hivyo, lakini pia tiba zao pia zikaendelea. Bibi kule akaanza kumtengenezea tiba pale pale, lakini pia tiba nyingine pia wakaenda mpaka mlima mkuu kule, kwamba kufata vile vitu kama mimi vile ambavyo nilivyopitia, lakini kuna baadhi ya vitu yule pale mwenzangu au kijana wangu kuna baadhi ya vitu alivikosea, lakini mimi nilikuwa sijui pale kama pale, lakini bibi pia ndo anakuja kunipa mwafaka huo. Mpaka mimi narudi nyumbani naona mtu wiki ya kwanza arudi, wiki ya pili arudi.
Sasa haya majani yamenitisha, nikajua ni yule nyoka ambaye tulimuona mwanzo.
Yule nyoka wa muda ule ni kawaida, alikuwa mzoefu tu. Mbona wale nyoka wadogo sana tu, wao wapitaga nyoka wakubwa mno. Unakuta sometimes wanaacha hadi harufu kama ya pilao hivi au viungo. Sometimes wanapita hata chatu, yani maeneo ya mbali huko kidogo.
Lakini hata yule alikuwa ni mkubwa yule.
Yule naye kidogo mkubwa kama mkono wako au wangu unafika, anakung'ata anakuua yule.
Mkubwa.
Kwa ndo hivyo, kuwa mzoefu tu. Da, polini huku mashamba ya mipunga ipo karibu, kwa nyoka na jua ili kidogo wanajitahadhari kidogo.
Sawa. Kwa akawa wewe umerudi kumwacha ile wiki moja kule ya matibabu, lakini ukarudi nyumbani wiki nzima ikawa hujapata feedback, yani kwamba anaendeleaje, imekuwaje, amerudi, hajarudi au vipi?
Sijapata mwenendo wake kwamba karudi au vipi au hivi na hivi. Naona wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, da, inabidi mimi ninyamaze kimya. Da, lakini pia Mungu si Asumani, katika pita pita zangu mtaani namuona yule jamaa bwana. Lakini pia namuona kama mwezi sasa, namuona na mimi sijarudi bado kwa bibi, namuona yule jamaa, nampigia makelele, namuita, naona ananikimbia, ananifanyia hivi.
Baada ya muda gani umemuona sasa? Na wewe ukurudi tena kwa bibi.
Anaongea ongea lugha ambazo mimi hata sizielewi, sijui lugha gani, yani anakimbia kimbia, yani kawa kama mweu. Lakini pia nia na mazumuni yake, yani nia na mazumuni yake, nikajitahidi sana kumuuliza bibi na kumpelelezi na kumdunduliza,
Kwamba imekuwaje huyu, mbona amebadilika?
mbona amebadilika? Nikamwambia da, mimi bibi ningependa hata yani mwenzangu mbona umrudishe kwenye hali yake ya zamani, yani yawe ya kawaida tu, awe kijana yani mwenye akili zake timamu. Kaniambia da, yani hapo mjukuu wangu nikwambie tu, yani hapo hapo nipofikia, we muache awe kwenye hali hiyo hiyo huyo, yani mpaka sasa hivi itakiwa ni msimuone tena duniani, au yani amefariki. Maana uganga wake alikuwa maana ananiambia, maana huyo utajiri wake aliokuwa anataka yeye ni mgumu sana, utajiri wa kuoza. Ndio maana nikampeleka kule mlima mkuu, nikampatia utajiri wa kuoza. Lakini kuna baadhi ya vitu mwenyewe kawa yani mawenge mawenge, yani so yani mtu makini, kapoteza kidogo yani mwenendo, kakosea masharti, ndio maana mpaka unamuona kawa hivyo. Kule utajiri wake wa kutaka vitu kuoza, ule utajiri wake kundo kapotea pale, kakosea masharti, ndio maana unamuona kidogo akili yake kidogo imeruka, kapagawa, kawa chizi kutokana na naniliu, yani ubongo wake yani unaliwa na wadudu, yani funza. Ndio maana unaona funza yani wanasumbua kichwani, ndio maana unamuona mwenyewe yuko vile. Na kweli sometimes akipita pita unakuta anajipiga piga kichwa au anatingisha tingisha kichwa. Anachokizungumza bibi na mimi jinsi ninavyomuona ni jambo hili moja, yani uko sahihi kweli, yani funza wanamsumbua kichwani kwenye ubongo. Maana utajiri wake alikuwa anataka yeye wa kuoza, akakosea masharti, kwa wadudu wamekimbilia kichwani kwenye ubongo.
Alirudi rudi vipi sasa kutoka kwa bibi mpaka wewe ukarudi tena kumuona mtaani?
Bibi yani kule kampeperusha, tukatumia yani dawa zake au njia zake yani za kimazingara kumpeperusha tu. Yani kumpeperusha yani aidha ni hata wewe au mimi, mtu yani anaweza kavyo umegombana naye na kuchukia, afu mtundu mtundu, yani mchawi mchawi, anaweza kukufanyia dawa na kupeperusha yani na kusafirisha yani sehemu nyingine huko mkoa mwingine huko sojulikana. Ndugu zako wanaweza kusema bwana fulani kapotea au fulani kafa. Amna, jafa, kapeperushwa. Lakini pia njia ya dawa hizo au vitu hivyo, bibi pia anazo dawa kama hizo, au kumrudisha mtu ambaye alipeperushwaga, ndugu yake amuoni, pia anaweza kumrudisha na ndugu yako mzima tu. Kwa ndio hivyo, mtu anaweza kusema ndugu yako kafa au aonekani kapotea, hapana, hajapotea, kapeperushwa na watu wabaya. Lakini pia dawa zipo, bibi anakufanyia dawa, anakurudisha, unarudi, unakuwa kwenye hali salama. Kwa ndio hivyo, yule kijana akawa ni mtu yani kapagawa, yani haelewi, chizi, akotakota makopo, anatembea na malailoni, matakataka kaza wa kaza, anakula majalalani, yani ni mtu wa kushinda shinda madampo, akipita sehemu za watu tu hivi yani.
Mtu wa kupiga kelele, maana sometimes ukichaa au chizi akifika mkusanyiko wa watu ndo kama vile sasa wadudu wanazidi yani kuzunguka mno, kwa yani kichaa kinazidi kupashamili, kinazidi kupamba. Kwa sometimes yani ndugu zake wamehangaika sana kuwapeleka kila design ya mtaalamu. Kila design ya mtaalamu unamjua, yani wamemaliza ni mikoani, nadhani wamemaliza hata ni waganga wote mikoani. Kila mkoa unaosikia bwana kuna mkoa bwana mganga huyo hatari anatibu vichaa, wanampeleka, lakini ola. Yani sawa sawa kama yani wanatwanga maji. Lakini pia bibi kanijuza kanambia huyo bwana hawezi kupona. Kama angeweza kupona basi angekufa mazima kule, lakini mimi nimejitahidi awe mzima ili awe kichaa. Lakini ukichaa sijamweka mimi, wamemweka kule mlima mkuu, ila angeenda kule kuzimu ndogo angekufa, asingirudi, angekufa kuzimu ndogo. Da, mimi nikakaa nikachanganua nikasema da, hii mitihani. Ndio maana nilikuwa namwambia yule kijana usifuatishe vitu kama mimi ninavyovifanya, uko makini, uko sahihi kweli na vitu ambavyo unavyovitaka kuvifanya. Sio kwamba mimi nafanya kitu na wewe unataka kudakia ili ufanye kitu. Vitu vingine haitaki kudakia ili ufanye kitu, vitu vingine vigumu. Sisi mtu tunaacha prosesi zetu kibao, lakini tunafuatilia yani masharti na umakini wa masharti, yani tunaweka hapa. Kila kitu mimi kinachofanyika lazima mimi niwe yani na akili hapa, niwe na masharti hapa, niwe na yani mimi niwe mtu wa kuchunguza, sio kwamba niwe na mawenge. Nimepewa sharti hili nalifuata, bwana fanya hivi nafuata. Lakini yeye kaenda, ndo mara yake ya kwanza anataka utajiri, na mimi huko nyuma akaniambia uongo na kwenda kule bibi kalosoka kaongea vitu vya kweli, na mimi kweli nikaona kweli kanidanganya. Kwa ndo hivyo mwenendo wake ukaenda vile, akawa chizi, funga sana kamba ndugu zake, lakini ola anaishia kubaki na maalama tu mikononi ya makamba, madonda.
Na katika hizo harakati za kumhangaikia ili apone arudi kwenye hali yake ya kawaida, walipitia tu kwa hao waganga tu, hawakwenda labda kwenye mazingira mengine ya kimungu, labda makanisani au kwa mashehe, wachungaji.
Huko kote wameenda, huko kote wameenda. Yani sijui mashehe gani au sijui mapadri gani au sijui eti maaskofu gani ambao ni wanaosikia wanaohubiria watu, watu wanapona. Kote wameenda, lakini ola. Yani sasa kavyo wanatwanga maji. Mashehe sijui mbuzi watachinjwa hapo, watu wanakula mifupa istafunwe nini ili mtu apone hivi na hivi, lakini basi hamna kitu, haponi mtu. Kwa ndio hivyo, yani ikawa system hiyo tu, yani wao mashehe wakisikia mashehe wapi wanaenda, sijui mapadri wapi, sijui wachungaji wapi wanaenda, hakuna, hamna kitu wanachoambulia.
Wachungaji hakuna,
Yani sawa sawa waganga kwa sawa sawa vile ndio wanamchochea, kichaa kinazidi kupanda.
waganga hakuna.
Yani ndio kama vile sasa wanazidi kumchochea, bwana fanya hivi, na yeye basi anazidi kufanya hivi, yani kichaa ndo kwanza kinazidi kupanda. Kwa ndio hivyo sasa ni wanapoteza hela, wanapoteza na muda wao pia. Lakini pia na mimi mwenyewe sikutaka kwamba nikae na ukaribu nao, nikapunguza ukaribu nao na yule jamaa mimi basi, ni maana nilikuwa namuita alikuwa anakataa kutokana na chizi, nikasema basi sitaki mazoea na yeye na mimi sitaki mazoea na mimi, kila mtu apite kulia na mimi nipite kushoto, kila mtu afanye mambo yake. Maana mimi siwezi nikaenda kwao eti niseme bwana huyu aliendaga sehemu fulani fulani mlima mkuu. Hapana, langu nimebaki nalo mlooni.
Jamaa mpaka leo yupo,
Jamaa mpaka leo yupo.
anapatikana maeneo gani?
Huyo jamaa bwana anapatikana sehemu moja huku kule Tandale. Kule Tandale ndo anakopatikana.
Ambaye alikuwa ni dereva taxi.
Alikuwa ni dereva taxi, lakini kwa sasa hivi mimi sijapata details zake au sijapata mwafaka wake muda sana. Nadhani sasa hivi nimepotezana naye kama miaka 3 hivi. Ila nadhani yupo. So nadhani naona bado yupo hai. Lakini tu ndo hivyo kawa chizi, yani kawa chizi. Lakini ndo hivyo umri nao pia ushaenda.
Ni miaka mingi.
Chizi mzee, yani chizi mzee tuseme.
Kilichopelekea hivyo ni tamaa.
Kutokana na tamaa tu kaniona mimi na faidi na mtuma kwenye sehemu zangu, anaona vitu vangu mimi ninavyovifanya va utundu utundu, kwa ndo hivyo naye kaingiwa na tamaa.
Yote hiyo ni kutaka mafanikio ya haraka haraka.
Kutaka mafanikio ya haraka haraka.
Aliona mtu labda amefanikiwa ambaye ni wewe, naye akataka afanikiwe. Lakini wakati anakufuata wewe hakutaka labda ushauri wa njia gani, namna gani, nini umshauri ili afike.
Na yeye
Yeye alitaka tu umpeleke sehemu watu boost kwa haraka.
nimpeleke sehemu watu wambusti kwa haraka, lakini pia kutaka hivyo mpaka kunifata mimi kunibembeleza, kanibembeleza sana. Nilikuwa sitaki nimkubalie, lakini alivyonipa ile chance yake ya mwisho akanambia bwana, mtu fulani fulani ananisumbua, nimefanya naye biashara, nimemaliza naye mkataba, kadi ya gari hataki kunipa, Na mimi maisha yangu magumu, nimepanga maisha yangu magumu, wateja wenyewe sasa hivi hawatoki hivi na hivi nini, angalau nifike mpaka kule, amnyong'onyeshe huyu bosi anipe mimi kadi yangu na mimi mambo yangu yakae sawa, ili na mimi mwenyewe pia wateja kidogo wanivutie waje niwe napata chochote kitu ili niendeshe maisha yangu.
Lakini labda niseme kitu. Hii yote ni kutokana tu labda na ufinyu wa imani. Yaani kuna watu wanaamini kwamba maisha wanayoishi sasa hivi ndio yatadumu hivyo milele. Yaani kwamba wanaamini kwamba labda hawatafanikiwa. Jitihada zao hapo zilipofika ndipo ambapo zimegonga mwamba. Yaani hawana imani na Mungu kama kuna siku moja na wao watafanikiwa. Lakini sio tu imani na mapambano pia, wanakatisha mapambano, yani wanakata tamaa, kitu ambacho ni sumu, kitu ambacho ni sumu.
Ni kweli.
Kuna mwamba mmoja aliwahi kuniambia kwamba vijana siku hizi wengi wanakosa imani, yani hawana imani sana na Mungu. Lakini labda niseme kwamba Mwenyezi Mungu bado anaandika historia ya maisha yako, na kamwe usiachilie imani yako kwake kwa sababu tu labda ya kukosa subira.
Kwake.
Kuna mazingira mengi ambayo labda huenda ikawa yanakukatisha tamaa, ambao mazingira yanakuzunguka. Mwenyezi Mungu yuko anaandaa vitu vikubwa sana kwa ajili yako, anaandaa bado mazingira mazuri sana kwa ajili yako. Kwa hiyo vijana, tusikate tamaa, tupambane, tufanye kazi kwa bidii. Kila mmoja Mungu ana kusudio lake kwake. Kwa hiyo tusipende sana njia za shortcut, hasa hizi njia za kishirikina, kwa sababu hawa wote ambao tunakutana nao hapa wameyapitia mambo makubwa sana ambayo hawatamani kurudi huko, na ndio maana wanazungumza leo hii, yaani wanatoa ya moyoni kwa ajili ya kutufunza mimi na wewe na mwingine ambaye anasikiliza hizi stories za mikasa.
Kweli.
Kwa hiyo tusiwe tunapenda hizi mambo, kwa sababu mimi natumaini kuna watu wengine wana kupitia hizi story naweza kuona bwana ambavyo Wadaa alikuwa ni mjinga sana, ni kiasi ambacho aliacha hela zile namna gani namna gani, lakini haiko hivyo. Vitu vya Mungu vinakuwa vinadumu milele, lakini vya shetani vinakuwa tu vya muda mfupi tu. Utakula bata miaka kadhaa, miezi kadhaa, lakini haitakuwa inadumu milele, kwa sababu unakuwa unaishi kwa masharti. Lakini ukiwa unapambana kwa jasho lako, unafanya kazi vizuri kwa bidii na nini, ni chako hicho kitadumu milele. Kwa hiyo jamaa dereva taxi yeye alikosa imani
Imani ikawa ndogo, maana wenyewe anakwambia
kwa sababu tayari alikuwa tayari ana njia ya kuingiza hela, ana gari kama hata kama sio ya kwake, lakini alikuwa tayari ana connection. Kuna watu unajua hawana mchongo wowote, lakini bado wana imani na wanaishi.
Kweli ipo hiyo. Na mwenye imani anaponywa, lakini yeye imani kwake ikawa ndogo. Kwa ndo hivyo, mimi mwenyewe pia ningependa sana niwahusie vijana wenzangu, yani so yani shortcut sometimes so nzuri. So nzuri. Kikubwa yani kupambana tu. Yani kupambana siku zote yani ndo kila kitu. Maana mtu una miguu miwili, una mikono miwili, una macho, alafu bado damu changa. Inabidi kidogo upambane. Ili yani ukishapambana unapata chochote kitu. Mungu yani Mungu siku zote yani anakuonyesha yani anakuonyesha njia hii hapa.